Amina, amina. Kanuni ya jeshi zamani, sijui sasa hivi. Jeshi zamani walikuwa na kifaa kimoja kinaitwa SDD. Hebu sema SDD. Sema SDD. Hichi ni kifaa cha jeshi ambacho mtu kimwambia SDD aelewe what the meaning of SDD. Kirefu chake ukisema S manake ni sound. Sawa? S manake sound. Kwa hiyo mwanajeshi akisikia tiki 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 tiki, anajua that is SMG. Ni kipimo hicho. Akisikia puu anajua hiyo ni magazine. Sawa? Kile kipimo kinapima, kinaonesha, kinajua huo ni mlipuko wa bomu aina fulani, ni nuclear bomb ama ni bomu lililokaa design fulani. Akisikia bunduki inapigwa anajua that is GPS, RPG. Akisikia ile mlipuko, ile bomu imeachia, ule mtambo SDD inasoma this is GPS. Hamina. RPG inaambia hii ni RPG. Kwa hiyo S manake ni sound. D ya kwanza ni distance. Hamina, ni distance. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kile kifaa kinasoma kwamba bomu lilipopigwa ni urefu wa kilomita 15 toka ulipo mpaka bomu lilipoachiliwa ama risasi zinapotoka ni urefu wa kilomita 12. Umeelewa eh? Hiyo ni D ya pili. D ya tatu inasoma direction, imetoka wapi? Bomu limetoka upande upi? Mashariki, magharibi ama kaskazini. Kwa inampa maarifa mwanajeshi ajue najipanga vipi kupambana ama kudhibiti hii vita nilionayo. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hichi kifaa SDD kinamsaidia mwanajeshi kushinda vita alionayo. Kwa hiyo sasa leo nikasema kwamba hata tuendelee na hili somo letu ambalo litakupa direction ya kupigana na kushinda vita ulionayo. Amina. Ni ngumu sana kushindana na adui usiyemjua. Ni ngumu sana kushindana na mtu usiyejua silaha anazozitumia. Cha kwanza lazima umsome adui. Ni adui wa aina gani? Anapenda nini? Silaha zake ni nini? Na mahali anapopata utegemezi wa nguvu zake. Manake ghala ya silaha yake. Ukishajua ni rahisi kumshambulia adui na kumshinda. Unasema shetani lazima umjue. Ili umshinde shetani, mjue shetani. Biblia ikasema hivi, kwa maana shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Yaani shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake. Master plan. Yaani jina lingine la shetani, master plan. Amina. Sasa hebu andika matukio ya kichawi. Ninaomba tuanze na kitabu cha Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ya pili mstari wa 7. Ayubu sura ya pili na mstari wake, mstari wa 7. Tusome wote kwa uaminifu. Amina. 1, 2, 3. Basi shetani, basi nani? Basi nani? Basi nani? Basi nani? Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Baada ya kudiskasi na Mungu namna gani atakwenda kumpiga mzee Ayubu, baba wa watu huyu asiyekuwa na hatia. Amina. Akampiga Ayubu na majipu mabaya. Nani?
Wa Mungu, na alivyotoka mbele ya uso wa Mungu akamtengenezea shetani, akamtengenezea Ayubu, shetani akamtengenezea Ayubu tukio la majipu. Haya majipu sio ya rohoni, naomba uelewe. Haya majipu sio ya rohoni, lakini mikakati ilitengenezewa rohoni, tukio likatokea mwilini. Amina, amina. Aliyekufunga amekufunga kichawi, ameanzia rohoni. Umaskini ulionao umepikiwa rohoni. Kukataliwa ambako kuna kutesa mpaka leo kumepikiwa rohoni. Roho ya madeni ulionayo inayokutesa kila mahali kumepikiwa rohoni. Magonjwa ulionayo uliobeba kwenye familia yenu wamepika wapi? Rohoni. Manake shetani na Mungu walikutana rohoni. Mungu ni roho, shetani ni roho. Wakaanza dialojia. My friend, vipi vipi? Baba Mungu, mimi nakuelewa, wewe ndiye uliyeniumba. Umetoka wapi shetani? Nimetoka kuzunguka zunguka huku na kule. Mungu akamwambia shetani, je, katika kuzunguka kwa kwako umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana duniani hakuna mtu anayenipendeza kama nani? Ayubu. Yaani Mungu anajisifia Ayubu. Shetani akamwambia, je, mtu huyu anakucha wewe bure? Huyu mtu haendi kanisani hivi hivi. Huyu mtu akuabudu wewe hivi hivi. Anakuabudu kwa sababu kwa wingi wa mali ulizompa na watoto wazuri. Niruhusu mimi nimburuze kisawasawa, nimchakaze kisawasawa, nimpe magonjwa, nimpe umaskini, nilambe mali zote alizonazo, akataliwe, vita iwepo kwenye ndoa, uone kama hata kukana. Unaelewa? Vyote viko ndani ya uweza wa shetani. Ndoa inaweza ikawa ina amani, shetani akatengeneza tukio, ndoa ikose amani. Amina, amina. Ulikuwa una kazi, shetani akatengeneza tukio, ukasema Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Yapo matukio ya kichawi. Ugonjwa wa Ayubu. Tuendelee hapo. Tuendelee hapo, sawa? Tangu majipu hayo, tangu wayo, yani kuanzia kwenye miguu yake anapokanyagia kwenye unyayo, tangu wayo wa miguu hata utosini mpaka kwenye nywele, yani kuanzia miguuni, yani pakukanyagia. Manake Ayubu sasa alikuwa anatembea hivi. Haleluya. Manake mpaka pakukanyagia kuna majipu. Unajua majipu wewe? Use kushika majipu my friend. Acha jipu likushike kwenye makalio. Hey. Jipu likushike kwenye makalio my friend. Manake nawaza Ayubu alikuwa anakaaje? Ayubu alikuwa anaishi vipi? Kukaa hawezi, kulala hawezi. Jipu likushika kwenye makalio utakaa. Maana yake alitaki kusumbuliwa. Alitaki kusumbuliwa. Mtu aliyeshikwa na jipu kwenye kwapa anatembea kama roboti. Maana yake akibana kwapa cha mtu anakiona. Sasa Ayubu alikuwa na jipu kila mahali. Amina. Tumesoma hapo ama ni mimi sijui kusoma? Tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Akaanza kujikuna mwanaume. Yanawasha. Amen. Lakini ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tukio la kichawi, tukio la kishetani. Kuna magonjwa mimi sikatai. Ayubu angeenda hospitali angeliwa pesa mpaka kashangaa. Angeliwa pesa mpaka kashangaa. Hamina mina. Kuna matukio ukienda hospitali utapata dawa na utapona. Lakini kuna aina ya magonjwa hata hospitali wanainua mikono.
Wanakwambia hatuoni ugonjwa, ama wanaona, wanakupa dawa, dawa ni kama vile wanachochea ugonjwa unazidi kuongezeka. Mama, kwa taarifa yako, jini subiani huwezi ukampima kwa kipimo kinaitwa x-ray. Jini makata haonekani kwenye x-ray. Jini maimuna haonekani kwenye kipimo kinaitwa microscope. You wasting your time. Amina, amina. Kuna jini limekaa, jini subiani anakunywa damu ndani ya mwili wa mtu. Maana yake sasa wewe ukipima unaambiwa una upungufu wa damu, una upungufu wa damu. Unajiuliza, mwili wangu je, una matundu? Huwa nikitembea damu inamwagika. Unajiuliza damu inaenda wapi? Tukio la kishetani. Si kwamba mwili wako una matundu kama ya neti ama kama kichujio cha kuchujia chai. Lipo jini subiani ambalo linakunywa damu taratibu ndani ya mwili wako. Ukienda kupima hauna damu na umeongeza damu wiki iliyoisha. Tukio la kichawi, tukio la kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Unaambia huyu azai ni mwanamke, waenda kupima mirija yake ya falopia iko sawa, ovari zake ziko bomba fiti karikiti. Yaani unashangaa haiwezekani, mwanamke ni vipi? Yaani unashindwa kuelewa kwa nini mimba ushiki. Wanasayansi wanaona mirija imekaa sawa, ovari zimekaa sehemu yake kabisa, uterus zako ziko fiti kabisa. Yaani unajiuliza sasa inakuwaje mimba ushiki? Kumbe kuna aina ya uchawi uliotumika ambayo ni mashetani yamekaa kwenye mirija ya uzazi. Ni mashetani yaliyoshikilia ovari za mwanamke. Yaani ovari zako zimefungwa rohoni. Kwa hiyo ili zifunguke unahitaji nguvu ya rohoni na kuanza kuvunja kila tukio la kishetani, alafu unashangaa mambo yanakuwa sawa. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila tukio la kishetani nililotengenezewa ndani ya mwili wangu nalisambaratisha kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kichawi na usambaratisha. Achia mwili wangu, sema achia, sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, ipo mpaka presha ya kichawi. Kama shetani ameweza kumpiga Ayubu kwa majipu, ipo presha ya kichawi, yaani presha kabisa. Yaani kuna mtu anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya presha aliyonayo. Hawawezi kukupa kazi mahali, yaani unakataliwa kwa sababu ya ugonjwa ulionao. Yaani kuna mtu mwingine hawezi kuolewa. Why? Ameambiwa na ukimwi. Yaani una ukimwi kabisa, lakini ukimwi ni aina ya uchawi umetengenezwa, yaani umetengenezwa kabisa. Ukipima dalili zinaonyesha kweli wewe ni HIV positive, lakini ni aina ya ugonjwa uliotengenezwa ndani ya mtu ili aishi katika maisha ya kutengwa, ya kubaguliwa, uonekane wewe katika jamii hauna maana, watu wakuogope, usipate msaada. Ni magonjwa yanayopandwa ndani ya miili ya watu. Usione mtu anaugua ukajua kwamba huu ugonjwa ni kwa sababu ya biological problem, biological issues. Yapo magonjwa mengine ni kwa sababu ya virus, bacteria, yani ni biological problem. Lakini kuna matatizo mengine wachawi wanapanda ndani ya mtu. Amina, amina. Lengo nini? Utaabike, utaabike. Ninyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya watu tumeombea hapa, yaani kuna mtu naona safari ikikaribia, miguu yake inaanza kuwasha, miguu inawaka moto, miguu inachemka. Yaani akiambiwa tu kesho njoo, njoo, njoo wapi? Njoo makao makuu, tunataka tukufanyie interview. Tukufanyie nini? Interview. Ama kesho njoo kwenye vipimo, wanaita ni vipimo, ili wakupime uende Saudia. Njoo kwenye vipimo check up Wakufanyie check up ya mwili ili uende wapi? Ili uende Katari kufanya kazi. Yaani hata zile nguvu za kutoka nyumbani kwako na kwenda kwenye mahali pa kufanyiwa check up hazipo. Ukiwa siku haujaitwa kwenye interview, mwili unakuwa uko sawa sawa kabisa, una nguvu kabisa, lakini ukiitwa tu kwenye kazi mahali, miguu inawaka moto, kutembea uwezi, mwili wote unakuwa mgonjwa. Ni tukio la kishetani ili nini? Usiende, usifanikiwe. Na hata kuna watu wengine siku ya Sunday, siku ya Jumapili, yaani ni siku ambayo najua kwamba leo ni siku yangu, naenda kukutana na Mungu. Ndio siku hiyo unaamka, yani ujiwezi, mgongo jamani, mikono jamani, miguu, miguu jamani, tumbo, tumbo jamani, tumbo, naalisha, naalisha jamani, naalisha. Ni Sunday, haukualisha Jumamosi, Sunday. Amina, amina. Yaani umeshavaa vizuri kutoka tu mambo yanaanza kiki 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 pa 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 kiki kiki kiki, unailisha, unailisha. Ni aina ya matukio ya kichawi, kwa sababu wanajua leo huyu akienda anapata ukombozi. Tukio lingine linatengenezwa ni Sunday, mama unaamka, Bwana ni Bwana, Bwana, umeshavaa, umeshajiandaa, umeweka wigi lako kichwani, ile tu unaweka kufuli mlangoni, hodi hodi, wageni wametoka wapi? Ushago, wameshabeba mabegi yao, ndio wameingia kukutembelea Sunday. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mgeni wa Sunday huyo ametumwa na shetani, hata kama ni baba yako mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Sunday, Sunday tena ndio muda navaa, ndio naenda kanisani, naenda natokea, na anakwambia nina njaa. Haleluya. Mama umepaka makeup yako. Amina, amina. Mama umenyoosha gauni lako, anatokea amekumbatia na kuku wake kwa pani, na huku ana begi, lile begi la shangazi kaja. Si Kenya mnahitaji, Tanzania imesema shangazi kaja. Unajua ile Nigeria begi, shangazi kaja ameingia. Amina, amina. Utasikia mpendo ambao si ya kuona baba, yaani si baba mkwe amekuja Jumapili, Jumamosi alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Matukio ya kichawi, yaani shetani anajua kutengeneza mbinu ambayo hii mbinu kumkwepesha mtu katika baraka zake, na ndio maana upate maarifa uweze kufunguka. Kuna mambo nayaona katika ulimwengu wa kawaida, si kwamba yamekupata hivi hivi, ni mchoro wa kichawi. Umecholewa mchoro ili uingie kwenye matatizo. Usione mtu ni kichaa anaokota makopo, alizaliwa kichaa. Amina, amina. Mwingine alikuwa profesa, mwingine alikuwa injinia, anajenga majumba tena magorofa. Mwingine ukifuatilia alikuwa ni dokta mkubwa wa operation. Mwingine ukifuatilia unaambiwa alikuwa ni mwalimu, mwalimu wa sekondari, tena alikuwa ni msomi. Leo hii anaokota makopo. Bwana Yesu asifiwe. Matukio ya kichawi, yaani mtu anageuzwa kuwa kichaa, anageuzwa kabisa kuwa mwenda wazimu. Msomi mkubwa anageuzwa kuwa mwenda wazimu, mfanyabiashara mkubwa anageuzwa kuwa mwenda wazimu. Usione ulikuwa na mtoto ambaye alikuwa ni mzuri, mtoto alikuwa na heshima, alikuwa na adabu. Imefika mahali mtoto yeye ni kushinda kwenye minazi, yaani yeye na minazi, bangi na yeye, pombe na yeye, sigara na yeye, kuchonga na yeye, yaani ameshabadilika, haambiliwi wala asikii. Kuna tukio linatengenezwa kwamba tunataka huyu mama tumuue taratibu kupitia mtoto wake, huyu mama atakufa kifo cha stress. Elewa, wake up man of God, wake up daughters of God. Anza kuamka, amka kabisa. Mwanaume anabadilika ghafla, mume inakuwa yani ndoa, nyumba inakuwa ya moto, ndoa inakuwa ndoa.
Inatengenezwa hili nini sasa? Amani isiwepo. Mume ifike mahali useme nitabeba malakalaka yangu na vilakalaka vyangu na vinguonguo vyangu vilivyochokachoka, narudi wapi? Kwetu. Unasema hoyo mama karudi kwao, kanisa ameacha kusali, tunakwenda kumalizia ushago. Ndio maana shetani utakayemkimbia Mtwapa utakutana naye wapi? Ushago, anakusubiri. Amina. Shetani mpaka leo anakushindwa kwa sababu ya nguvu ya maombi ambayo unakuwa kanisani mara kwa mara, unakuja leo, unakuja kesho, unakuja kesho kutwa, unakuja you don't give up, you don't give up, unakuja unakuja unakuja. Sasa ile nuru inazidi kuongezeka kwako, ile neema inazidi kukufunika. Kwa hiyo anajaribu namna gani akudisconnect ili akuponde, akusage. Umeelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema leo, sema leo ninajua matukio ya kichawi. Leo ninafunua matukio yao, ninayasambaratisha. Matukio ya waganga, matukio ya wachawi nayasambaratisha juu ya watoto wangu, juu ya mume wangu, juu ya kanisa ninasambaratisha. Sema bomoka, sema bomoka, sema bomoka kwa jina la Yesu. Maarifa yatakusaidia ushinde vita ulionayo. Vita ukipigana bila maarifa umefeli vita, kwa sababu bunduki inatakiwa ionyeshe pa kulenga ni huku, pa kufyatua ni huku. Hauna maarifa ya bunduki inashikwaje, unakuta mwanajeshi amejiua mwenyewe bila kujua. Hana maarifa ya namna kutumia bunduki. Haleluya, haleluya. Biblia ulionayo, that is your weapon. That is your weapon. Na ndio maana ukishika Biblia usingizi automatically, hujui ulikotoka, lazima ukudandie mabegani. Amina, amina. Amina, amina. Kwa sababu hiyo ndio silaha yako. Ukishika tu silaha uingie vitani. Oh. Shetani anajua huyu anashika magazine, huyu anashika bomu la nuclear. Akisha chambua chambua atajua namna ya kuniangamiza, atajua namna ya kujua matukio ya kichawi. Ukishajua matukio, kuna tukio ukiona sasa, hichi kifo, hichi kifo, huyu hajafa, yuko hai, huyu amechukuliwa kichawi, huyu hajafa, huyu hajafa. Mimi kuna msiba ukinipeleka nikitazama tu marehemu, naambia yuko nyuma ya mlango, huyu yuko nyuma ya hajafa. Hichi ni kiini macho. Hapa kwenye jeneza mmeweka mgomba, mgomba uliovishwa sura bandia ya marehemu, ila marehemu mwenyewe amewekwa nyuma ya mlango na amepakwa dawa na amefungwa na ilizi, kwa macho ya nyama hamwezi kumuona. Haleluya! Majeshi majeshi, wewe ukisikia ufufuo na uzima ujue yani ina historia. Ufufuo mwanzo ilikuwa inaitwa Glory of Christ Tanzania Church, ikabadilishwa kwa sababu wapo waliochukuliwa kichawi, wako wanaosemekana wamekufa, wako wanaosemekana wamekufa kwa ajali, wako wanaosemekana wamekufa kwa magonjwa, lakini kumbe wamechukuliwa wakafanywa misukule, wakachukuliwa kwenye nyumba za watu, wamewekwa kwenye maofisi ya watu. Yaani unakwenda kwenye ofisi unamwona ni bosi ana kiti kikubwa, lakini amekalia mtu ndani ya ofisi. Amina, amina. Pesa zinaingia, utajiri unaongezeka. Sio kila ajali unayoiona ni ajali ya kawaida. Narudia tena, sio kila ajali inayotokea barabarani unajua ni ajali ya kawaida.
Ajali nyingine ni ajali za kutengenezwa kichawi. Tumeelewana? Kitabu cha Kutoka, Kutoka 7 na mstari wake, tuanzie mstari wa 10. Tujifunze kitu kwamba kuna vitu unaweza ukaviona katika ulimwengu wa mwili, lakini sio asili yake. Unaweza kaona ni paka, sio paka. Unaweza kaona ni mbwa, sio mbwa. Unaweza kaona ni kunguni unazo kwenye nyumba, sio kunguni. Unaweza ukaona ni panya wamejaa ndani ya nyumba yako, lakini sio panya. Na kuonesha kupitia Biblia. Biblia ndiyo katiba ya Mkristo. Huyu panya uliye naye kwenye nyumba yako, cha ajabu ni panya mwenye akili ya kukwepa mtego. Panya uliye naye kwenye nyumba yako, kinachoshangaza huyo panya ni master, ana diploma, ana degree ya kujua huu mfupa umewekewa sumu. Umewekewa sumu. Yaani panya uliye naye kwenye nyumba yako ni panya mwenye akili kushinda mwanadamu, hata kushinda wewe mwenyewe mweka sumu. Amina, amina. Kwa sababu hawezi kuingia kwenye mtego, anajua huu ni mtego, lakini huyu panya akili yake inamtuma ale godoro lako la kulalia. Akili yake inamtuma asile samaki uliomwekea sumu. Akili yake inamuongoza aende akale nguo zako za kanisani, na anakula ile sehemu nyeti ya kwamba ukiingia kila mtu anaona. Yeah, sema fire! Sema fire! Nataka nikuoneshe. Haleluya. Leo ukienda ni kumwaga moto, utasikia tu panya anaanguka mwenyewe, ti wa kwanza, ti wa pili, ti wa tatu, ti. Kesho kutwa msiba, kuna mtu amekufa chini. Kesho kutwa kuna mtu amekufa chini. Kesho kutwa.